Karibu mtazamaji wa PMTV katika PMTV News. Mimi naitwa Juma Idi. Moja kwa moja, Katibu wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, Paul Makonda ametoa agizo kwa mkuu wa wilaya ya Momba mkoani Songwe kumrejeshea nyumba yake mwanamama Oliver Mgala ambaye amelalamika kwamba Umoja wa Wanawake Taifa UWT waliweza kumnyang'anya nyumba yake. Mwanamama huyo siku ya tarehe 6 Februari alitoa malalamiko hayo mbele ya kadamnasi ya kudhulumiwa nyumba yake na uongozi wa UWT wilaya ya Momba na kupewa vitisho, ambapo alionyesha barua ya serikali iliyoeleza umiliki halali wa nyumba hiyo ambayo ilimwelekeza katibu wa CCM wilaya ya Momba kuhakikisha mwanamama huyo anarejeshewa nyumba yake, barua ambayo ilitolewa tangu mwaka 2021. Makonda baada ya kusikiliza malalamiko hayo na kwa kuzingatia dhamira njema ya mwenyekiti wa CCM na Rais Dr. Samia katika kuhakikisha kwamba wananchi wote wanaondolewa na changamoto na kero zao kwa kuzingatia misingi yake, ameahidi kuhakikisha kwamba mwanamama huyo anarejeshewa nyumba yake na anapewa ulinzi. Taarifa rasmi hii hapa.
Mama ndio wewe? Ulikuwa umepotelea wapi? Nilifikiri wamekutisha. Nini tena? Imirira mayu. Wala usio shaka. Mama, tumekuletea viongozi wote. Tuko na mwenyekiti wetu wa mkoa, tuko na katibu wa mkoa, tuko na mneki hapa, tuko na mbunge wa jimbo. Kwa hiyo hapa huyu katibu wa UWT jana alikuwa amekula kona. Na tulichowaambia ni kwamba kila walichoniahidi jana nitaka nije nione. Mimi sio yule mtu ukisema alafu napotea. Nisema nije nione. Na sasa hivi tunamtafuta kamishina ile hati ya yule mzee kipofu. Tunataka tuone anakabidhiwa, si ndio mambo yenyewe? Sio watu wa kuwa tunasema alafu mkiondoka hakuna kinachoendelea. Baadaye wanakuja watu wanasema alikuja hapa kiongozi akatoa maelekezo, hakuna kitu. Kwa mama, tumekuja kwenye eneo lako. Viongozi hawa watakamilisha taratibu zingine zinazobaki, lakini na mimi nimesema nijionee mwenyewe lile eneo, nilione. Bibi yangu kipenzi alipokuwa anapalilia, anamuomba Mungu wake, basi na Mungu wake kama rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama amereconcile, amekubali watu wengine wametoka magerezani na kuwafutia kesi zake, anataka na sisi tuwe na tafasiri hiyo hiyo. Mwenyekiti wetu hataki watu waumie kwenye nchi yake. Na wewe mama ni miongoni mwa watu ambao Daktari Samia asingependa uumie. Si mama tu mama yangu.
Asante mama. Asante watu wa Mungu wote mnaonipenda.
Kwa hiyo hata mimi hapa nilipo sio mimi, yeye ndio kaniteua. Asingeniteua yeye wala usingeniona. Mungu asingenisimamia kunipa afya njema usingeniona. Kwa shukrani nyingi ziende kwa Daktari Samia anayetaka tutengeneze suluhu, tuwe na amani kama jina lake lilivyo Suluhu, na yeye anataka suluhu ya taifa, si ndio? Mama, una neno lolote tumpelekee Daktari Samia?
Ni shukurani tu, lakini kwamba yule mtoto wako anakushukuru, hana cha kukupa, kuongezee siku huko mbinguni ukafike salama, na wewe pia na viongozi wote mkafike salama mnapotembea.
Kwa tumwambieje mwenyekiti wa chama taifa?
Mungu awakinge, awalinde.
Amina mama. Amina mama.
Sina la kusema zaidi ya hili. Mbarikiwe wote wote mnaonipenda dunia nzima.
Amina mama. Amina mama.
Amina Baba.
Asante sana mama. Mama simama.
Mungu akubariki Makonda.
Amina mama.
Mungu akubariki Baba. Na viongozi wengine wote ninawashukuru. Hii ndio nyumba yetu nikijenga, wanasukuma huko nyuma kama ulivyoona baba. Matofali mabichi tukiingia huko, zote hizo nyumba wameanzia kwenye matofali mabichi. Tulijenga mwaka 1969 hapa wakati mimi nasoma darasa la 4. Ndio.
Haina shaka mama. Mama limeisha. Chukua namba ya mwenyekiti wako wa mkoa.
Asante.
Chukua namba ya katibu wa mkoa, mtakamilisha zile taratibu zingine za makaratasi na mambo yataendelea.
Naomba unipe baba.
Huo ni mwendelezo wa ziara ya katibu huyo wa NEC, Itikadi na Uenezi, Paul Makonda katika mikoa 20 ya Tanzania bara, na hivi sasa akielekea kule mkoani Mbeya akimaliza ziara hiyo ya huko Songwe. Taarifa rasmi nyingi utazipata hapa hapa katika PMTV News.
Mimi naitwa Juma Idi, ripota wako mpaka time nyingine. Lakini pia endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii TikTok, Twitter pamoja na Instagram kama PMTV TZ. Lakini pia usiache kusubscribe channel yetu kwa hapo chini. Lakini pia muda wote jua kwamba unaweza ukapewa update ama the breaking news kupitia hapa hapa PMTV News.